وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، وقفة يسيرة مع ما يتعلق بالحج من مسائل وأحكام. Kisimamo kidogo tukiangazia baadhi ya yanayofungamana na ibada hii ya hajj katika masail na ahkam, baada ya kufahamu kuwa Ijumaa iliyopita katika mimbari hii kulizungumziwa ma yataallaqu bimanafi'i alhajj liyashhadu manafi'a lahum. فالحج أيها الأحبة الأفاضل من حيث اللغة فهو القصد. Haji kwa mtazamo wa lugha ya Kiarabu ni kukusudia chochote kile. Wa fi shar', katika sheria, wa huwa alladhi yahumuna al'an wa ya'nina huna, أن الحج في الشرع هو التعبد لله تبارك وتعالى بأداء المناسك في مكان مخصوص وفي وقت مخصوص على ما جاء في سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام. Hija ndugu zangu ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumwabudu Allah tabaraka wa ta'ala kwa kutekeleza a'malul hajj, na matendo haya yatekelezwa sehemu maalumu. Kwa hivyo wale wanaofanya matendo ya haji sehemu za Iran, fala hajja lahum wa hajjuhum batil wa amaluhum dhalika mardudun alayhim, kwa sababu matendo ya haji yamefungamanishwa na sehemu fulani, na matendo haya yatekelezwa fi waqtin makhsus, katika wakati maalum. Faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala, alhajj ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalumu, Shawwal wa Dhulqa'idati wa Dhulhijja, na matendo haya yatekelezwa wafqa hadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama namna yalivyopokewa kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Faqad qala an-nabiy alayhi salatu wassalam fi al-hajj, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada zenu za haji. Na hii ni ishara kuwa ni wajibu kwa Muislamu zamani anapofanya ibada yoyote, iwe ibada ile imeambatana na uongofu na mafundisho ya Rasulullah alayhi salatu wassalam. Na katika sala ndiye yeye aliyetuambia sallu kama raaitumuni usalli, na ndio ulama wakatambia yushtaratu fi qabuli ay amal thalathatu shurut. الشرط الأول الإيمان، والشرط الثاني الإخلاص، والشرط الثالث المتابعة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم في تلك العبادة، ليبلوكم أيكم أحسن عملا. قال الفضيل بن عياض: أحسن عملا أي أخلصه وأصوبه. أخلصه ما كان خالصا لله، وأصوبه ما كان صوابا موافقا لهدي سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. أما حكم الحج، فالحج أحد أركان الإسلام وفروضه العظام. Haji ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Faqad qala Allah tabaraka wa ta'ala, walillahi 'ala an-nasi hajju au hajju al-bayti man istata'a ilayhi sabila wa man kafar fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Walillahi 'ala an-nas, قال الإمام البغوي عليه رحمة الله في تأويل هذه الآية: ولله أي فرض واجب على الناس. Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili la haji kuwa ni wajibu kwa watu. Lillah, qala ulamauna anna al-lam fi qawlihi lillah lililzam wal-ijab. Ala an-nas hii ni taakid ya hiyo wujub. Walillahi ala an-nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafar, na mwenye kukanusha ibada hii. Qala Abdullah ibn Abbas Ay wa man kafara fardh al-hajj fa inna Allaha ghaniyun an. Mola subhanahu wa ta'ala amekwasika na yeye kwa sababu ameipinga ibada hii. Na hili ni jambo lenye kujulikana kuwa Muislamu yoyote atakayepinga jambo ambalo kwamba ulima min ad-din bidharura faqad khala'a ribqata al-islam an unuqi, huyo ameutoka, ameuacha Uislamu na ameufariki Uislamu. Na ni tofauti na sala. Ulama watuambia sala ina khususia yake. Sala mtu kutoka katika Uislamu si lazima aipinge ikiwa hasali mutlaqan. Mtu fulani yatruku salata bilkulliya fahadha kafirun murtaddun an dini alislam. Faqad qala alayhi salatu wassalam al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, qala faman tarakaha faqad kafar. وقد قال عليه الصلاة والسلام فيما خرجه الشيخان في صحيحيهما من حديث عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما بني الإسلام على خمس. Uislamu umejengwa ni mambo matano. Moja katika hayo matano ni al-hajj, ibada hii ya hija. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wazee wangu watukufu, ibada hii ya hija imelazimu bikitabillah, imelazimu bisahihi sunnati rasulillah alayhi salatu wassalam, bali hija imelazimu kwa ijma' ya Waislamu wote. Faqad ajma'at al-ummatu al-islamiyyah ala wujub al-hajj ala al-mustati' marratan wahidatan fi umrihi. Hija ni lazima kwa yule mwenye uwezo katika umri mara moja. Kwa nini mara moja? Kwa hadithi iliyokuja fi sahihi al-Imam Muslim aliyoipokea kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam as-sahabi al-jalil Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Abu Hurairah khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtume atukhutubia, faqal ayuha an-nas qad farada Allahu alaykum al-hajj fahujju, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhisheni nyie ibada ya hija, basi tekelezeni ibada hii. Faqala rajul, mmoja katika masahaba akamuuliza mtume alayhi salatu wassalam, akulla amin ya Rasulullah, je, ni kila mwaka tutakuwa ni wenye kutekeleza ibada hii ya hija? Je, ni kila mwaka yamlazimu muislamu kutekeleza ibada hii ya hija? Fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume asimjibu sahaba yule, hatta qalaha thalathan, mpaka akauliza mara tatu. Thumma qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, law qultu na'am lawajabat wa lama istata'tum, law ningelisema na'am ingelilazimu kwenu ninyi kufanya hija kila mwaka na msingeliweza. Thumma qala alayhi salatu wassalam muaddiban ashaba, qala alayhi salatu wassalam, dharuni ma taraktukum فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم وما نهيتكم عن شيء فدعوه. Mtume alayhi salatu wasalam akawafundisha masahaba husnul adab, kuwa na adabu njema katika kuuliza. Akawaambia dharuni ma taraktukum, niacheni kiasi nilichowaacheni, nitakapoamrisha kwa lolote basi tekelezeni kiasi mnachoweza, na nitakapowakataza jambo lolote komekeni nalo, acheni jambo hilo. Mtume alayhi salatu wasalam abainisha kuwa katika hadithi hii kuwa hija ya mlazimu Muislamu mara moja katika umri, na ndivyo alivyofanya mwenyewe Rasulullah alayhi salatu wasalam. Mtume alipogura min Makkah ila al-Madina alihiji hija moja peke yake ambayo aliitekeleza katika mwaka wa 10. Mwaka wa 11 Mtume alayhi salatu wasalam akaifariki hii dunia, na hija yake ndiyo hajjatul wadaa. Falamma lam yahujja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hajjatan ukhra ba'da hadhihi dalla ala anna al-hajj yajibu ala al-muslim marratan fi al-umr, wa illa lahajja Rasulullah alayhi salatu wasalam akthar min marra. Law ingelikuwa hija ya lazimu Kwa Muislamu zaidi ya mara moja. Mtume angelitekeleza hilo zaidi ya mara moja, lakini alipokuwa alayhi salatu wasalam hakutekeleza illa hajjatan wahida wa hiya hajjatul wadaa, likaonyesha kuwa hija kwa Muislamu ni mara moja katika umr. Fa ibadatul hajj wajabat bi kitabillah wa bi sahih sunnati rasulillah alayhi salatu wasalam wa bi ijma'il muslimin. Amma fadlul hajj faqad warada fi hadha ghayru ma hadith. Kumekuja hadithi nyingi kuonyesha ubora wa ibada hii ya hija, lakini kwa dhiki ya wakati zitutoshe sisi hadithi mbili zilizopokewa kwa Rasulullah alayhi salatu wasalam. Hadithi ya kwanza amepokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, qala alayhi salatu wasalam: al-umratu ila al-umrah kafaratun lima bainahuma wal-hajj al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Wa sadaqa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Umra mpaka kwenye umra nyingine ni kufutiwa madhambi yaliyoko baina yake, lakini madhambi gani? Ulama wana khilafu kubwa katika hili. Qala alayhi salatu wassalam: wal-hajj al-mabrur, na haji iliyokubaliwa. Al-mabrur ay al-hajj al-mutaqabbal au al-hajj alladhi la yukhalituhu ithm, hija ambayo hakuna ndani yake madhambi. Wal-hajj al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna, haji hiyo haina malipo ila ni pepo. Hadithi nyingine iliyokuja fi sahihain, qala alayhi salatu wassalam: man hajja lillah falam yarfuth walam yafsuq raja'a min dhunubihi kayawmi au kayawma waladathu ummuh. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia mwenye kufanya haji lillahi tabaraka wa taala yabtaghi fi ibadatihi wajha Allah jalla wa ala, mwenye kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarfuth, asifanye rafath. Qala ulamauna arrafath itiyanu nisa, kuajilia wanawake. Walam yafsuq, wala asitoke kwenye taa. Walam yafsuq ay lam ya'mal fihi kabira, asifanye dhambi yoyote katika ibada zile za haji katika siku zile anazokuwa kule. Raja'a min dhunubihi kayawmi ala annahu ismun majrur au kayawma ala annahu dharf, wadh-dharf mabni wa hadha huwa almunasib, kwa sababu fi'li iliyokuja nyuma ni raja'a wa huwa madhin wal madhi mabni. Ndio ulama wakatuambia hii ni ablagha zaidi, kayawma waladathu ummu, atarudi mtu yule kutokamana na madhambi yake kama siku aliyozaliwa ni mamake, manake amefutiwa madhambi yote yake aliyoyafanya katika umri wake. Wa hadhihi fadila ya alahibba la ba'daha fadila. Amma shurutu alhajj, ama haya masharti matano ya haji ni lazima yatahaqqaq kwa Muislamu, ndio iwe haji kwake yeye ni lazima. Kwa hivyo ulama watuambia haya masharti matano ambayo nitaieleza yatakapotahakak kwa Muislamu yoyote na akakaa mbali na zile mawani za kumzuia yeye kwenda kufanya ibada hii ya haji, haji kwake yeye itakuwa ni wajib. Qalu ash-shartu al-awwal al-islam, sharti ya kwanza ya kulazimu ibada ya haji ni Uislamu. Walidhalik la yajibu al-hajj ala al-kafir, hija hailazimu wala si wajib kwa asiyekuwa Muislamu. Na asiyekuwa Muislamu atakapotekeleza haji, fala yasihu min, haisihi kwake yeye ibada hiyo. Lianna al-islam shartun li sihhati al-ibada, Uislamu ni sharti ya kusihi ibada yoyote, kama namna tulivyoeleza masharti matatu ya kukubaliwa amal. Kwanza ni al-iman, falkafir la yuqbal minhu la sarfun wala adl, la fardhun wala sunna. Kafiri haikubaliwi kwake la wajibu wala la sunna, kwa sababu amekosa Uislamu. Na kauli hii ina nadhar inda baadhi ahli alilm, wengine waona kuwa yale yaliyokuwa ni wajibu kwa Waislamu vile vile ni wajibu kwa wasiokuwa Waislamu. Ikiwa sala kwa wewe ni wajibu, saumu, zaka, hija na mengineyo katika al-furu' min al-a'mal, vile vile kwa kafiri pia ni wajibu kwake yeye.
Lakini katika hali ile ya ukafiri hatumlinganii katika yale mpaka mwanzo aingie katika Uislamu. Kwa hivyo wanavyoni katika masala haya wametofautiana kwenye kauli tatu. Kauli ya kwanza, anna al-kuffara mukhatabuna bil furu', kuwa hawa makafiri wamehutubiwa kama vile walivyohutubiwa Waislamu kwa haya matendo. Wengine wakaona la, al-kuffar ghairu mukhatabina bil furu', hawa hawahutubiwi kwa furu', lakini wanahutubiwa katika usul, wanahutubiwa katika Uislamu, wanalinganiwa katika tauhid. Na kauli ya tatu ni kuwa hawa makafiri wanahutubiwa katika mambo ya furu' bil manhi anhu duna al ma'muri bih, wanahutubiwa na yale makatazo, yani yale makatazo, msifanye kadha, msifanye kadha, lazima kwa mkafiri wasiyafanye. Lakini yale maamrisho, sali, funga, toa zaka, nenda hija, haya si lazima. Hii ni kauli ya tatu. Lakini kauli sahihi ndugu zangu ni alqaulu bi anna al-kuffara mukhatabuna bil usuli kama annahum mukhatabuna bil furu'. Makafiri ni wenye kuhutubiwa na furu' katika al-a'mal kama vile ni mukhatabina bil usul. Wa illa asingalisema Mola subhanahu wa ta'ala fi kitabihi ma salakakum fi saqar qalu lam naku min al-musallin, si wangelijibu lam naku min almuslimin, lam naku min almu'minin, walisema lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidin. Hii ikaonyesha kuwa ni wajibu kama vile ilivyokuwa ni wajibu kwa Waislamu, pia ni wajibu kwa wasiokuwa Waislamu, lakini wanapotekeleza ibada katika hali ile hazikubaliwi. Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum ashraku billahi wa birasulihi, kafaru billahi wa birasulihi. Ni kwa sababu hawana iman, ni kwa sababu hawana Uislamu ndiyo yasikubaliwe, lakini ni wajibu kwa wao. Shartu thani, sharti ya pili ya kumlazimu Muislamu ibada hii ya hija ni al-aql, kuwa na akili. Kwa namna hiyo hija si wajibu kwa mwenda wazimu, na mwenda wazimu atakapotekeleza ibada hii ya haji katika ule uenda wazimu wake, la yasihu min, haikubaliwi kwake yeye, kwa sababu akili ni sharti ya taklif, na mwenda wazimu laisa ahlan litaklif, huyu hajakalifishwa na sharia, bali kalamu yake imenyanyuliwa. Kama qala alayhi salatu wassalam fi hadithin kharajahu al-imam Abu Dawud fi sunan biisnadin صححه العلامة الألباني عليه رحمة الله. قول النبي عليه الصلاة والسلام رفع القلم عن ثلاثة، كلام imenyanyuliwa kwa watu namna tatu. عن النائم حتى يستيقظ، aliyelala mpaka atakapoamka. Wa عن الصبي حتى يحتلم، na mtoto mpaka atakapoota, atakapobaleghe. Wa عن المجنون، وهذا هو محل الشاهد من الحديث، وعن المجنون حتى يعقل أو حتى يفيق في رواية، mpaka atakapopata akili huyu mwenda wazimu. Kwa hivyo mwenda wazimu haipasi kwake yeye, haimlazimu ibada hii ya haji mpaka atakapopata akili. Shartu thalith, sharti ya tatu ni albulugh, kubaleghe. Kwa hivyo haji haimlazimu mtoto ambaye yuko chini ya sinul bulugh, kwa sababu kubaleghe ni sharti ya taklif, na mtoto kabla ya kubaleghe hakalifishwi na sharia, bali yeye kalamu yake imenyanyuliwa kwa hadithi tuliyoizungumzia sasa hivi, rufi'a alqalamu an thalatha wa an as-sabiy hatta yahtalim. Lakini mtoto mdogo ambaye hajabaleghe atakapotekeleza ibada ya hija itakubaliwa haitakubaliwa? Aljawabu, itakubaliwa. Lakini kukubaliwa kwake hakumuondoshe yeye uwajibu wa hija baada ya kubaleghe. Hili lazima lieleweke. Lakini kukubaliwa litakubaliwa tendo lile, kwa sababu ya hadithi iliyokuja fi sahihi al-Imam Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas, anna an-nabiy alayhi salatu wasalam, kuwa mtume alipojiliwa ni yule mwanamke, yule mwanamke akamnyanyua mtoto wake mbele ya mtume alayhi salatu wasalam, farafa'at sabiyan laha inda an-nabiy alayhi salatu wasalam, faqalat ya rasul Allah, li hadha hajj, huyu mtoto ana hija na yeye? Mtume akamwambia naam, walaki ajr, ndiyo ana hija huyu, yani apata thawabu.
Walaki ajr, na wewe pia utapata ujira. Ikiwa mtoto ni ghairu mutamayiz, hapambanui la sawa, hili si la sawa, hajui kamwe kutamka, yule wali wake ndiye atakayemnuilia, atakayemtilia nia. Lakini kama namna tulivyoeleza, hija atakayoitekeleza mtoto kabla ya kubaleghe, hija ile haimuondoshe yeye uwajibu wa haji baada ya kubaleghe. Faqad sahha an an-nabii alayhi salatu wasalam annahu qala ayyuma sabiyin hajja thumma balagh fa alayhi hijjatun ukhra. Hakuna mtoto yote atakayefanya hija kisha akabaleghe ila ni wajibu kwake hija nyingine. Ashartu rabi' alhurriya, ni ungwana, akawa mtu hamilikiwi. Kwa hivyo hija haimlazimu yule mwenye kumilikiwa, abd au jaria, kwa sababu anachokimiliki huwa ni milki ya yule anayemmiliki, sayyidi wake. Lakini atakapotekeleza hija katika hali ile ya kuwa yeye yuko chini ya milki ya fulani amilikiwa, hija yake itakuwa ni sahih, lakini haimuondoshe yeye uwajibu wa hija baada ya kuachwa huru. Faqad qala alayhi salatu wasalam fi ma sahha an ayyuma abdin hajja thumma utiq fa alayhi hijjatun ukhra. Hakuna mtumwa yoyote atakayetekeleza ibada ya haji kisha akaachwa huru ila yamlazimu yeye hija nyingine. Ashartu alkhamis, na ndiyo sharti ya tano, alistitaa, ni uwezo. Baada ya mtu kuwa ni Muislamu, ni balighun aqilun, ni hur. Ashartu alkhamis alistitaa, لأن الله تبارك وتعالى علق أمر الحج وفرضية الحج بالاستطاعة، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقد قال عليه الصلاة والسلام في الخامس: الحج لمن استطاع إليه سبيلا. فالأمر أيها الأحبة معلق بالاستطاعة، ni mtu kuwa na uwezo. Na uwezo ulama watuambia ni yule anayemiliki azadu warahila, anamiliki kile ambacho aweza kuacha akiba nyumbani zile siku atakazokuwa kule, na ana akiba ya zile siku atakazokuwa kule, na ana na usafiri. Kwa lugha za kisasa ni mtu ambaye amiliki nusu milioni, yani ana full package ya kwenda haji na ana akiba ya kuacha nyumbani zile siku atakazokuwa kule. Huyu kwake yeye imelazimu haji. Lakini watuambia vile vile ulama katika maana al-istitaa ni mtu kuwa na nguvu za kiafya, yani yule ambaye ni mgonjwa, ugonjwa usiotarajiwa kupona, huyo wengine wasema haji kwake yeye si lazima, na wengine wasema ni lazima, lakini atawakilisha mwenye kumwendea haji, walaalla hadha huwa alqawlu sahih. Ama mtu mzima ambaye amesonga sana katika umri, hawezi kupambana na dharubu za kule, ulama watuambia hija kwake yeye si lazima, lakini ikiwa ana mali tusema ni lazima amwakilishe atakayemfanyia haji kule. Na vile vile wa min alistitaati fi haji almar'a, katika maana ya istitaa katika hija ya mwanamke ni awe pamoja na yeye mahram yake. Mwanamke ikiwa haya masharti manne yamehakikika kwake yeye, na ana na mali, ana na nguvu, na kuna amani katika njia, huyu haji imekuwa si lazima kwake yeye ila akiwa ana mahram yake au mumewe. Ikiwa atakosa mahram au atakosa mume wa kwenda naye, manake hana mume, hajaolewa au ameachwa, huyu haji kwake yeye haijamlazimu kwa sababu hayuko katika wale wenye alistitaa. Ila ulama watuambia ikiwa mwanamke yule ataondoka na group ya wanawake wenzake, rufqatun ma'muna, grupu ambayo haitiliwi shaka, haihofiwi, basi itakuwa ni wajibu kwake yeye kwenda. Lakini ikiwa hakuna rufqatun ma'muna, hana mahram wa kwenda naye, hana mume wa kwenda naye, huyu haji kwake yeye si lazima, kama yalivyothubutu fi sahihain. Mtume alayhi salatu wasalam kumwambia yule bwana aliyekuja kwake yeye na kumwambia, ya Rasulullah, uktutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, mimi nimeandikwa katika diwan ya wale watakaopambana aljihadu fi sabilillah, Wa inna imraati kharajat hajatan, na hakika ya mke wangu ametoka aenda hija ya Rasulullah. Madha qala lahu an-nabi alayhi salatu wasalam? Mtume alimwambia nini? Alimwambia idhhab fahujja ma'a imra'atik, nenda ukahiji na mke wako, usiende kupambana fil jihadi fi sabilillah. Pamoja na kuwa katika aljihad kuna i'la'u kalimatillah, pamoja na kuwa aljihad ni afdalul qurbat allati yataqarrabu biha almuslimu ila rabbih, lakini Mtume alayhi salatu wasalam kuona kuwa ni zito hili la mwanamke kusafiri kwenda haji, bali kusafiri kwa safari yoyote si sawa kwa mwanamke kusafiri, allati tu'minu billah wa tu'minu bil yawmil akhir, an tusafira ay safarin kan sawa kana lilhajj au lighairihi duna mahram. Muislamu ni haram kwa mwanamke kusafiri safari ambayo kidesturi zetu twaiita ni safari bila ya mahram ama mume, ni haram kwake yeye. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam kuonesha uzito hili amwambia yule bwana, uacha kwenda jihad, idhhab fahujja ma'a imra'atika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Amma ba'da, al-mas'ala al-akhira ya al-ahibba, wa biha akhtim hadhihi al-khutbah. Je, hija yalazimu kwa muislamu ala al-fawri am ala at-tarahi? Yalazimu hapo kwa hapo au yalazimu lakini ala tarahi, kwa taratibu? Si lazima mtu anapopata pesa pale kwa pale aende hija, yani aweza kuakhirisha akasema mimi nitakwenda 2025 ama 2030. Ulama swala hili walizungumzia namna gani? Tukipeleleza akwali za ulama tunaona kuwa wametofautiana kwenye kauli mbili. Alqaulu alawwal anna alhajj yajibu ala alfawr, kuwa hija ya lazimu pale kwa pale. Iwapo haya masharti matano tuliyoyaeleza yamehakikika kwako wewe, haji ni lazima kwa mwaka huo, hakuna mambo ya kuakhirisha. Na wana hoja nyingi. Katika hoja ni hizi, ni ile aya walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na hadithi hii inna Allaha qad kataba alaykumul hajja fahujju, wakasema hizi ni amr, na amri asili yake ni kuwa za lazimu pale kwa pale, hakuna kuakhirisha. Dalili ya tatu kuwa hija ya lazimu pale kwa pale ni kuwa mwanadamu hajui kitu gani kitakachomtokea, kwa nini waakhirisha? Hoja ya nne ni kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi tufanye musaraa katika mambo ya kheri, fastabiqul khairat. Katika mambo ya kheri hakuna kuchelewa, ni kuwahi. Wale waliona kuwa hija si lazima pale kwa pale, yani mwaka ule, wana na hoja zao. Hoja ya kwanza ni kuwa haji Muislamu ni wa kutekeleza katika umri wake wote, kama vile sala. Yani sala imefaradhishwa katika wakati fulani, mtu aweza kuswali mwanzo wa wakati, katikati ya wakati au mwisho wa wakati. Kwa hivyo wakafanya kiasi kwenye sala, wakasema kama vile sala mtu ana khiari kuswali mwanzo, katikati, mwisho wa wakati, haji ni vile vile aweza kutekeleza mwanzo, katikati au mwisho wa umri wake. Na hoja ya pili ni kuwa hija ilifaradhishwa katika Uislamu mwaka wa 6, na Mtume alayhi salatu wasalam alifanya hija mwaka wa 10. Lau ingelikuwa haji ya lazimu pale kwa pale, Mtume angelifanya hija mwaka wa 6. Kule kufanya mwaka wa 10 ni ishara wazi kuwa hija hailazimu pale kwa pale. Lakini tukipeleleza hoja za upande huu na upande huu, tunaona kuwa wenye kauli nzito zaidi ni wale ashabul qauli al-awwal, kuwa hija ya lazimu pale kwa pale, kwa hoja tulizozishiria. Tayib, hizi hoja za hawa wamezizungumzia namna gani na wamezijibu namna gani? Wamezijibu kwa namna hii: hatuwezi kufanya kiasi ya haji kwenye sala, kwa sababu sala wakati wake ni mfupi, na ndiyo Muislamu akakunjuliwa aweza kusali mwanzo, katikati au mwisho.
Lakini hija pamoja na kuwa Muislamu ni kuitekeleza katika umri wake wote, lakini nani aliyokuwa na dhamana kuwa atabakia mpaka mwakani? Hakuna mwenye dhamana hiyo. Hoja ya kuwa hija ilifaradhishwa mwaka wa 6, hadha mimma waqa'a khilafun baina ahli alilm. Hili ni katika mambo ambayo wanavyuoni wametofautiana, hija ilifaradhishwa mwaka wa 6 au mwaka wa 9. Na kauli sahihi ndugu zangu, hija ilifaradhishwa mwaka wa 9, sio wa 6. Kwa nini ni mwaka wa 9 sio wa 6? Kwa sababu tukisema hija imefaradhishwa mwaka wa 6 litakuwa hili lapingana na hikma. Kwa sababu ikiwa Makuraishi walimzuia Mtume alayhi salatu wasalam kutekeleza umra mwaka wa 6 amal Hudaybiyah, the Treaty of Hudaybiyah, ilikuwa lamkinika kwa wao kumzuia Mtume kufanya hija mwaka huo. Sasa kule kufaradhishwa haji mwaka wa 6 litakuwa lapingana na waqi', itakuwa lapingana na la sawa. Na nyinyi mwafahamu kuwa Makka mwaka wa 6 ilikuwa ni biladu kufur. Makka haijakombolewa, haijakuwa ni biladul islami wal muslimin, kwa sababu tarehe yatubainishia kuwa Makka ilikombolewa mwaka wa 8. Sasa vipi haji faradhishwe mwaka wa 6? Na tukiipeleleza aya hii, walillahi ala nnasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, aya hii iko mwanzo mwanzo wa suratu Ali Imran, na kwa itifaki ya wanavyoni suratu hii mwanzo wake iliteremka amal wufudi, mwaka wa 9. Na amul wufudi huu ni mwaka ambao tarehe imebainisha kuwa ni amal wufudi kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alipokea wageni wengi, na kwa itifaki Mtume alipokea wageni mwaka wa 9. Kwa hivyo yaonekana kuwa hija kufaradhishwa mwaka wa 6 si kauli sahihi. Kauli sahihi ni kuwa hija ilifaradhishwa mwaka wa 9. Tayib, ikiwa hija ilifaradhishwa mwaka wa 9, mbona Mtume alayhi salatu wasalam alifanya hija mwaka wa 10? Si angelifanya huo mwaka wa 9? Ndiyo iambatane na kauli kuwa hija ya lazimu ala alfawri la yajibu ala tarahi. Tayib, swala hili tutalijibu namna gani? Mtume alayhi salatu wasalam kwa nini asifanye hija mwaka wa 9? Twasema Mtume hakufanya hija mwaka wa 9 kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam, kama namna tulivyoeleza, ni mwaka aliokuwa akipokea wageni, na wageni wale wamekuja kwake kusoma mafundisho ya dini. Ikawa Mtume alayhi salatu wasalam mwaka ule kushiriki, yani kudili na wale Waislamu, Mtume alayhi salatu wasalam kuwashughulikia wale waliokuja kutaka kusoma dini kwake ni muhimu. Ndio Mtume asifanye hija mwaka wa 9. Sababu nyingine ni kuwa Maka ilipokombolewa mwaka wa 8 ilikuwa kuna possibility, ihtimal ya mushirikina kufanya haji mwaka wa 9 kama namna lilivyokuwa. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam lao angelifanya haji mwaka wa 9 ingelikuwa ni mwenye kushirikiana na mushirikina katika ibada ile, na Mtume arada an yatamahadha alhajj lilmuslimin. Mtume akataka ile hija Waislamu iwe ni hija safi kwa Waislamu, hakuna mchanganyiko. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wasalam katika mwaka ule akamtuma sahabiyun jalil Abu Bakar awatangazie watu an la yahujja ba'da hadha al'am mushrik wa an la yatufa bil bait uriyan. Hakuna kufanya haji kwa mushrik baada ya mwaka huu wa 9, na hakuna kufanya tawaf uchi. Na ndio Mtume alayhi salatu wasalam mwaka uliofuatia akawa ni mwenye kutekeleza ibada yake ya haji, na ikawa ndio hajjatul wadaa. Mwaka wa 11 Mtume alayhi salatu wasalam akaifariki hii dunia. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yarzuqana hajjatan wa umratan fi hadha al'am wa fi kulli 'am. Allahumma ihdina bihudak واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وكرما وامتنانا برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.